Kubwa kualikwa mahali hapa siku ingine. Asante sana Bishop Maina pamoja na mke wako mpendwa. Asante sana Bishop Jonathan. Asante Bishop Irungu, watumishi wa Mungu, marafiki zangu wale wote ambaye tuko hapa, wengine wenu tumefanya kazi pamoja, tumepitia njia fulani pamoja na Mungu ameonekana. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Bishop Moses Mbugua, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa nikiwa kijana mdogo, na kutoka wakati huu tumetembea na huyu Mungu, tumepitia mahali kwingi, nimemuona akipigana vita kubwa sana za kimaisha, na imani yangu ndani ya Kristo haijawahi tingizika kamwe. Ninaelewa na ninajua Mungu ni Mungu wa vita, na Mungu anaweza kupigania mtu vita. Amen. Na wewe atakupigania vita. Hakuna vita Mungu hajui. Bwana asifiwe sana. Ukileta karate ndiye huyo. Hakuna aina ya vita. Ukileta magruneti, ukileta nini, Biblia inamuita Mungu wa vita, kwa sababu hakuna vita Mungu wetu hajui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ibada ya usiku wa leo ni ibada ya vita, kwa sababu Mungu wetu ni wa nini? Ni Mungu wa vita. Kwa hivyo tutaingia katika vita, na maombi yangu ni Mungu apiganie kila mmoja aliye hapa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja na my sons, nimekuja na wandugu ambaye tumetumikia Mungu pamoja, na ningetaka kuwauliza wasimame wale ambao tumekuja pamoja na wao. Amen. David, unaweza kusalimia watu dakika moja tu. Amen.
Praise God. Yes, my name's David Dongo. Yesu ni Bwana. Nashukuru sababu ya fursa hii kuwa mahala hapa. Mahali kwingi tunaenda na Bishop. Nafurahia kuheshimika kubeba mfuko wake na ni mtumishi wa Bwana. Huwa nabarikiwa kila wakati. Najua hata leo tutabarikiwa. Receive from the Lord in Jesus name.
Amen. Mungu akubariki sana David. David tunaendaga naye mara nyingi usiku, safari ndefu, kwa sababu ni yeye tunakuwa na yeye akiwa behind the wheel. Amen. Tushukuru Bwana, tumpige makofi. Tuna Evangelist Shirandula, sio yule wa TV. Shirandula, unaweza kusalimia watu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Evangelist Shirandula, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tunahudumu pale Redeemed Gospel Church chini ya baba yangu Dr. Moses Mbugua, na ninaheshimika sana tunapotembea na yeye. Tulikuwa kule Namanga last week na this week tuko huku. Bwana asifiwe. Kuna jambo nilikuwa ninasema huko Namanga dakika moja ya kwamba Joabu akaambia Abishai ya kwamba wacha mimi nipigane na hawa watu na wewe nawe pigana na hawa watu, lakini wewe ukiona vita inanilemea ukuje unisaidie, na wewe ukiona inanilemea ukuje unisaidie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu akaambia Bishop, kuja unisaidie, vita imekuwa mingi. Haleluya. Na tumekuja kuvunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Asante sana. Tuna Pastor Mwalili. Pastor Mwalili pia ni mtoto wangu. Pastor Mwalili Mgonjwa sana na alikuwa amepitia shida mingi. Alikuwa anataka kuwa mwenda wazimu kwa sababu alikuwa ameanza kuokota makaratasi kwa town. Baada ya kumaliza university akasumbuka sana miaka 7. Mungu akamleta akiwa katika hali mbaya sana, na Mungu akamtendea miujiza mingi. Muujiza mmoja ni kumkomboa. Muujiza wa pili Mungu akamponya. Muujiza wa tatu Mungu akampatia kazi. Muujiza wa nne Mungu akampatia mke. Muujiza wa tano Mungu akawapatia mtoto baada ya kugojea muda mrefu. Amen. Pastor Mwalili, unaweza kusalimia watu wa Mungu dakika moja?
Hallelujah. God is good and all the time. Nashukuru Mungu sana jioni ya asubuhi ya leo ya usiku. Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu. Naitwa Peter Mwalili, nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Bishop is my spiritual father. Amenilea, amenisaidia kwa mambo mengi, na nasikia nikiwa nimeheshimika sana kutembea katika neema ambayo Mungu amempatia. Ni kweli vile Bishop amesema, nilikuwa katika hali mbaya sana, lakini ni Mungu ambaye anainua walio chini, anawaketisha na wafalme. Sema amen. Matthew chapter 15 verse 13, Bible inasema ya kwamba pando ambalo Mungu Baba hakulipanda lazima litang'olewa. Kwa hivyo usiku wa leo tunasema ya kwamba madhabahu zote ambazo shetani ameestablish katika maisha yako na hata katika huu mji lazima itang'olewa na ibomoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nashukuru sana, thank you so much. Ushuhuda wangu unaweza upata kwa YouTube. Unaweza enda utafute Peter Mwalili, utapokea na Mungu atakubariki. Asante sana Bishop.
Amen. Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Pastor Mwalili, pia tumekuja na ndugu yangu my son John Waweru. John Waweru alikuwa ni meya wa Thika na Mungu akamuokoa kwa njia kuu sana, na kutoka wakati huu akaacha mambo mingi. Na akaingia kwa hii ufalme wa kudumu. John, unaweza kusimama tu salimia watu wa Mungu dakika moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akawacha mambo mingi na mfuata Yesu. Asante Bishop.
Amen. Amen. Ningetaka kuweka msingi wa mafundisho. Usiku wa leo ningetaka kufundisha juu ya destroying evil family altars, kuvunja madhabahu ya giza katika familia. Destroying evil family altars. Nataka kwanza ujue hivi, vita ile kubwa sana mtu anaweza kupigana katika maisha yake ni vita ya kutoka kwao. Amen. Hiyo ndio vita ile kubwa sana mtu anaweza kupigana akiwa katika mwili huu. Katika kitabu cha John chapter 1 and verse 40, Nathanael said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." Andrea nduguye Simoni Petero alikuwa 38, 38, weka 38. Yesu aligeuka Akawaona wakifuata, akawaambia, mnafuata nini? Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akamwambia, njooni. Ni hapo ile mstari inasema, can anything good come? Meishika. Akamwambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo. 46. Asante, asante. Ni 46, sio 40, ni 46. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hata Yesu alikuwa anapigwa na madhabahu ya kwao Nazareti, kwa sababu Nazareti ilikuwa ni kamji kadogo. Nazareti ilikuwa ni kijiji cha maskini. Nazareti ilitoka watu ambaye hawana majina. Nazareti haikutokea watu wana nguvu. Nazareti ilionekana kama hakuna kitu kizuri chochote inaweza kutoka kule. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu ya Nazareti ilikuwa inasema, wakati kulisemekana Yesu ametoka kule, hiyo madhabahu ya kwao inauliza, nani huyu mnasema ati anakuja kuokoa? Huyu mnasema atatenda mambo makubwa. Huyu mnasema ati ndiye atakomboa dunia. Na anatoka wapi? Salimia mtu muulize, unatoka wapi wewe? Yes. Tukauliza, na huko kweli huko kunaweza kutoka kitu? Hizo ni sauti zinatoka, hizo ni sauti zinatoka mahali mtu amezaliwa. Kuna sauti zinatoka kwenu na zinaongea juu yako. Zingine zinatoka kwa familia yenu, zingine zinatoka kwa kijiji chenu, zingine zinatoka kwa ukoo, kwa sababu katika ukoo mtu yule amewahi inuka sana ni yule alikuwa na tuktuk. Sasa wewe ukisemekana ati unatafuta gari, kuna sauti zinauliza, gari inaweza kutoka kwenu? Siku ya leo ninataka kuongea juu ya madhabahu ya mahali mtu alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba vita ile kubwa sana mtu anaweza kupigana ni vita ya madhabahu ya kwenu. Madhabahu haiheshimi watu. Amen. Ile madhabahu ilipiga baba yako inaweza kukufuata hata ukiwa ng'ambo, New York City. New York City, madhabahu inatoka kwenu Limuru, inaenda kukugonga usiku ukiwa umelala New York. Bwana asifiwe sana. So hauwezi kufikiria juu ya maisha ya ushindi bila kufikiria seriously about madhabahu ya wapi? Ya kwenu. Amen. Na siku ya leo hiyo ndio kitu kile ninasikia ikiwa na mzigo ndani yangu. Madhabahu ya kwenu inaweza kuharibu your destiny. Inaweza hata kuharibu your calling. Inaweza kuharibu hata your own family. Inaweza kuharibu maisha yako ya kifedha. Madhabahu ya mahali umefanya nini? Umetoka. Fungua nami kitabu kile, kitabu cha Ezekiel. Ezekiel chapter 16. Ezekiel chapter 16. I'll read from verse 1 to verse 4.
The word of the Lord came to me. Neno la Bwana, okay, neno la Bwana likanijia tena kusema, Ezekiel chapter 16 verse 2. Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Verse 3. Useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Bwana asifiwe. Haleluya. Nabii wa Mungu Ezekieli anasema ya kwamba mahali pale uko ni mahali pako pa destiny, ni nchi yako ile Mungu alikuahidi. Mahali Mungu aliahidi baba zako, baba zenu, nchi ya Kanaani, hapo ndipo sasa uko. Lakini una shida, una shida nyingi. Amen. Una shida nyingi kwa sababu baba yako, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mahali kule ulizaliwa ni nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa ni baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Amen. Vita za mtu zile anapigana ni vita mara mbili kubwa. Kuna vita ambayo inatoka kwa kina baba yako. Amen. The altars from your father's house. Unaweza kupigana vita katika maisha, lakini inatoka upande wa baba yako. Na usikaseme ya kwamba kuna watu hawana baba. Hakuna. Hata kama haumjui, vita itatoka huko na itakuja kukugonga kichwa. Bwana asifiwe sana. Na vita ingine ni vita inatoka kwa upande wa mama. Battles from your mother's house. Bwana asifiwe sana. Na hizi vita zote zinakuja kuzuilia wewe kuingia mahali pale Mungu anataka. Usiku wa leo ninataka kuamini Mungu ya kwamba madhabahu ya familia lazima ianguke siku ya leo. Sema amen. Inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu, madhabahu ya familia yetu ninaibomoa katika jina la Yesu. Ninaitawanya katika jina la Yesu. Haitaniangusha, haitanimaliza. Kwa jina la Yesu, madhabahu kutoka upande wa baba, madhabahu kutoka upande wa mama, kwa jina la Yesu, fire! Vita zingine kutoka kwa baba zinaweza kuwa juu, na vita zingine kutoka upande wa mama pia zinaweza kuwa juu. Uliza mwenzako, kwenu unaonanga vita ile kali inatoka upande gani? Nasikia watu wengi wakisema upande wa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni aliambiwa na Mungu lazima ubomoe madhabahu ya baba. Bwana asifiwe sana. Gideoni akaambiwa lazima ufanye hivyo. Walikuwa wanapanda lakini hawafanyi nini? Hawavuni. Wakati wa kuvuna, harvest, Wanakimbizwa, wanatoroshwa, wanatolewa kwa nyumba zao. Walikuwa wanajenga nyumba lakini hawakai ndani, wanaenda kulala kwa msitu kwa sababu ya madhabahu. Gideoni, Mungu alimuumba destiny yake akiwa a mighty man of valor. Gideoni destiny yake ilikuwa kubwa. Alikuwa ni mtu ana destiny kubwa sana Gideoni. Lakini ile destiny yake ilifunikwa kabisa. Aliishi maisha ya kujidharau. Na hapa kuna watu wana destiny kubwa sana ambayo wamejaa roho ya kujidharau. Bwana asifiwe sana. Lazima hiyo madhabahu tuigonge mpaka ipige nduru. Haleluya. Kuna watu hapa, wadugu na wadada, wako hapa tu. Wewe unafikiri wewe ni mtu wa kawaida, lakini hakuna kitu kama hiyo. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu Mungu atatumia kubadilisha Afrika hii. Amen. Lazima uwe tayari kugongana na yeyote anagongana na wewe. Lazima uwe tayari kubomoa ile madhabahu inapigana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Lazima Mungu afungue macho yetu na tuanze kuona tunapigana na vita ya aina gani. Judges chapter 6 verse 25 to 26. Judges chapter 6 verse 25 to 26, the Bible says that same night. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, akaikate Ashera ile iliyo karibu naye. Gideoni aliambiwa na Mungu, ili hii shida yako ifike mwisho, ambayo inakuaffect, ina affect familia yenu, ina affect ndugu zako, ina affect dada zako, ina affect hata taifa la Israeli. Uamke usiku. Madhabahu inaangushangwa usiku. Sema amen. Ubarikiwa ni watu wale wanajua maombi ya usiku na wanapenda kuomba usiku. Mungu akikupatia neema ya maombi ya usiku, wacha tukesha ya Friday, lakini uwe na neema ya kuamka usiku kuomba. Unaweza kwenda hatua nyingi sana mbele katika maisha yako, hata kiroho. Bwana asifiwe sana. Lakini ukifungiwa maombi ya usiku, utanyongwa na blanketi ukiwa hai. God forbid. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona hata tukiwa hapa kama jinsi vile tuko hapa usiku wa leo, kuwa na wakati mbele za Bwana vile tuko hapa. Usiku moja unaweza kuruka miaka 5 mbele, usiku moja tu mbele zake Bwana. Unaweza kupita vitu mingi sana spiritually mpaka ujikute mahali pale ungekuwa ulipita kitambo. Kwa nini? Ulipita usiku ukiwa kwa magoti. Bwana Yesu apewe sifa. So Gideoni akaambiwa na Mungu, chukua ng'ombe wa miaka 7. Amen. Utoe dhabihu ili uangushe madhabahu ya Baali iliyoinuliwa na baba yako huko kwenu. Kuna madhabahu kwenu, na hiyo madhabahu iliinuliwa na baba yako. Hiyo madhabahu iko kwenu ndio shida. Shida sio wewe, sio shida, sio kukosa bidii. Shida sio kushindwa na kazi. Shida ni kwamba kwenu kuna madhabahu iliyoinuliwa kabla yako kuzaliwa, na hiyo madhabahu imekamata wewe, imeshika maisha yako. Kwa hivyo hauwezi kushughulikia mambo ingine bila kulenga na kupigana na madhabahu iliyo kwenu. Lazima ujue madhabahu ya kwenu inakuanga aina gani.
Familia zingine madhabahu ya poverty ndio iko kule. Familia zingine ni madhabahu ya magonjwa. Familia zingine ni madhabahu ya kung'ang'ana. Familia zingine ni madhabahu ya umang'aa na ukatili. Familia zingine ni madhabahu ya ulevi. Wote wanakunywa mpaka wanakunywa mchanga. Wanakunywa mpaka wanakunywa wakiwa wameingia ndani ya drum ile inapika. Mtu anakunywa, anachota pombe akiwa ndani ya drum. Yaani madhabahu inashika watu. Mtu akilipwa mshahara kama leo tarehe 5 anakosa fare ya kwenda kazini. Anakosa kwenda kazini kwa sababu hana chochote. Kwa nini? Ile madhabahu iko kule. Familia zingine ni madhabahu ya vita. Zingine ni madhabahu ya wivu. Watu wenye wivu. Na madhabahu ya uchoyo. Wengine ni madhabahu ya kiburi. Imeshika familia hii. Salimia mtu muulize, kwenu ni madhabahu ya aina gani mnaona kama inatawala? Amen. So lazima tushughulikie hizi vitu wapendwa. Lazima Bwana atupatie neema na atusaidie. Tushughulikie hizi vitu na tuzikatae. Amen. Amen. Na kama Mungu alimuinua Gideoni kutoka chini akamuinua akawa mtu wa kutetemesha nchi mzima, atatenda hivyo katika familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Go to the next verse. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera iliyoikata. Mungu akamwambia, dume utaangusha mbili, dhabihu utatoa mara mbili. Ya kwanza ni dume ya miaka 7, kazi yake ni kuangusha madhabahu. Madhabahu inaangushwa na dhabihu. Salimia mtu mwambie madhabahu inaangushwa na dhabihu. Yes. Hauwezi tu kaangusha tu na mdomo. Hapana. Lazima ulipe gharama. Amen. Akaambiwa dume ni mbili. Moja ni ya kuangusha madhabahu ya Baali katika familia ya baba yako. Ya pili ni ng'ombe wa miaka 7, na huyo ni kuinua madhabahu ya Mungu, kwa sababu madhabahu mbili haziwezi kukaa pamoja. Hapana. Madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani haziwezi kuishi kwa boma moja. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zinapigana. Zinapigana. Siku moja madhabahu ya the Ark of Covenant, sanduku la agano, liliibiwa na Wafilisti. Wakalibeba, wakaenda na sanduku la agano kwao. Baada ya kufika kwao, wakaonelea wapeleke sanduku la agano wakakae nyumba moja na Mungu wao Dagoni. Mahali walikuwa wameweka Dagoni, wakapeleka sanduku la agano. Hizo ni madhabahu mbili. Wakarudi nyumbani na wakawafungia hapo. Usiku wacha madhabahu walimani. Madhabahu wakalimana. Mpaka asubuhi wakikuja kuangalia, wakakuta Dagoni hana kichwa, Dagoni hana miguu, Dagoni hana shingo, tumbo ya Dagoni ndio ile kwa kona. Ni madhabahu zilipigana usiku. Madhabahu mbili haziwezi kuishi pamoja. Lazima madhabahu moja ianguke. Amen. Amen. Na vita ikifika ni vita ya madhabahu, hiyo imeenda Notch higher. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali vita inafika sasa, hiyo sio vita ya watu tena, imetoka mikononi ya binadamu, imekuwa sasa ni vita ya miungu. Miungu inalimana, Mungu wako na miungu ile mingine wanapigana. Amen. Wakati dhabihu imetolewa na watu wa Mungu wametoa dhabihu, wamelipa gharama. Kulipa gharama katika vita ya kiroho kupitia dhabihu ni kupeana vita mikononi mwa Mungu, na Mungu sasa anaanza ile vita mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu enda kwa hiyo mstari ingine. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akawafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie Bwana Yesu Kristo makofi. Madhabahu, tupigie Yesu Kristo makofi. Mnaona kama ni madhabahu zinapigana? Haleluya. So Biblia inasema Gideoni aliamuka akabomoa ile madhabahu usiku. Bwana asifiwe sana. Na hakubomoa hiyo madhabahu peke yake, alitafuta wanaume 10 waliokuwa wanatembea na yeye. Madhabahu inabomolewa kupitia corporate anointing. Mnaona kama maombi ile tunaomba hapa na ile tutaomba. Hiyo madhabahu ya umoja inaweza kugonga madhabahu iliyo kwenu Kajiado. Hiyo madhabahu igongwe mpaka ikae kimya miaka 100 bila kuongea. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa corporate anointing. Katika spiritual warfare kuna mafuta inaitwa mafuta ya umoja, corporate anointing. Yaani mafuta yako, mafuta yangu, mafuta yake, mafuta ya huyo mwingine na yule mwingine, hizo mafuta zote zinakuja pamoja zikiwa na lengo moja na zinapigana vita moja. Lazima hiyo vita ishindanwe. Amen. Kile kimesababisha tuje pamoja usiku wa leo pamoja ni kwa sababu mafuta ambayo iko hapa ya watumishi wa Bwana wale wote wako hapa ina uwezo katika ulimwengu wa roho kuangusha kitu hauwezi kuangusha hata ukiombea miaka 200. Bwana asifiwe sana. Sio mafuta ishuke usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So Gideon took 10 men. Alichukua wanaume 10 and did as the Lord told him. Akatenda kulingana na jinsi vile Bwana alimwambia, because he was afraid of his family. Salimia mtu mwambie madhabahu inalindwa. Yes, madhabahu inalindwa. Madhabahu ya Mungu inalindwa. Na madhabahu ya giza inafanya nini? Inalindwa. Na ndiposa wakati Mungu alimwambia Gideon adeal na madhabahu, number 1, alideal naye usiku. Number 2, akatafuta wanaume 10. Number 3, alikuwa anaogopa kwa sababu ile madhabahu ilikuwa inalindwa. Ilikuwa inalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakaenda Wakaiangusha. Ilikuwa inalindwa na wazee wa mji. Kila mji ina wazee wa kiroho. Na ndiposa unaona unaweza kujaribu kufungua kanisa mahali na hiyo kanisa haitafikisha watu 10. Hata kama unahubiri unatoa moto kwa mdomo. Kwa nini? Wazee wa mji wamekataa. So lazima kuinuke corporate anointing ya kuangusha hiyo madhabahu. Na ile kanisa ikianza, inaanza kupanuka, inaanza kuanguka. Siku ya leo ninaomba Mungu aachilie mafuta ya kuangusha madhabahu ambazo zinazuilia kupanuka. Inua mkono wako, sema kanisa langu litapanuka. Sisikii, nataka useme kwa sauti, sema kanisa langu litapanuka katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, biashara yangu itapanuka, wapende wasipende, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa imani, familia yangu itapanuka. Madhabahu yote inayozuilia familia kupanuka, kwa jina la Yesu. Fire! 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 Amen. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Amen. Kila madhabahu ya giza, nataka uandike hii. Kila madhabahu ya giza inazuilia au inapigana na hatima za watu. Madhabahu ya giza inapigana na hatima za watu, destiny za watu. Amen. Inapigana nini? Inapigana nini? Amen. Vita ya madhabahu ni kupigana na hatima. Amen. Na ibada ya leo ni ibada ya kukomboa hatima za watu, destiny za watu. Amen. Kuna mtu katika Biblia in First Chronicles chapter 4 and verse 9 and 10. Jina lake ni Jabezi. Jabezi. Na Biblia inasema ya kwamba alizaliwa akiwa na hatima kubwa kuliko ndugu zake. Alizaliwa akiwa ni mtu ana big destiny, great destiny. Bwana asifiwe sana. Lakini aliishi maisha ya uchungu. Aliishi maisha ya kilio. Siku moja akapata ufunuo, akaenda mbele za Bwana kulilia Bwana akomboe hatima yake. Kwa nini Jabezi alililia Mungu hatima yake ikombolewe? Kwa sababu ya sababu nyingi. Sababu moja ni kwamba kuna vita nyingi za hatima, na vita moja ni kwamba destiny can be delayed. Hatima ya mtu inaweza kucheleweshwa. There is what we call divine calendar. Divine calendar ni Mungu kupanga mwaka gani utakuwa wapi, utafanya nini, utakuwa umeachieve nini, utakuwa umeenda mpaka wapi. Vita ya destiny inahakikisha ya kwamba badala ya wewe kuishi katika kalenda ya Mungu, unacholewa kalenda ingine. Hata shetani anamaka kwa kalenda, anasema tarehe fulani ndio utajinyonga na utajinyongea kwa mwembe. Na anama na ana manipulate your destiny. Ana manipulate your destiny in a manner that whatever God purposed for you to do and whatever God wanted you to see, it is distorted. Today I declare by fire, In the name of Jesus, your destiny will not be delayed. Your destiny will not be delayed. Inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu. Jina liko juu ya majina yote, madhabahu yote ya kuchelewesha hatima yangu, madhabahu yoyote ya kuchelewesha hatima yangu naichoma na moto. Hatima yangu haitachelewa, na kama ilichelewa, mafuta ya kasi, mafuta ya kasi ishuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Unajua hatima inaweza kucheleweshwa, lakini Mungu aachilie mafuta ya kasi. Amen. Hana hatima yake ya kupata mtoto ilichelewa sana, mpaka akakasirika, akaingia kwa kanisa maombi mfundisho, kulilia Mungu, maombi ya fujo, anaomba, anafanya somersault kule mpaka Eli anachanganyikiwa, huyu mama ni nini? Akaomba mpaka Eli pasa akasema ati huyu mama anakuanga mrefu akikuja kwa kanisa. Ni kukasirika kwa sababu amepigana vita mpaka hajui ni nini naendelea. Akasema nitaenda pale. Ile mafuta Mungu alimpatia mafuta ya kasi, speed anointing. Haleluya, haleluya. Alipata Samueli na akapata watoto wengine baada ya Samueli, watoto 5. Alipita Penina au hakumpita? Alipita Penina au hakumpita? Utapita Penina katika jina la Yesu. Utapita Penina katika jina la Yesu. Kuna mafuta Mungu anaweza kuachilia mtu, mafuta ya kupita watu wengine. Amen. Baada ya maombi ya kuvunja madhabahu, kuna mafuta ya kazi. Unaweza kuona mradi ambaye imekutesa miaka 10 umeimaliza na miezi 2. Kwa nini? Kuna mafuta Mungu anaweza kuachilia. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu Eliya aliweka kichwa chake katikati ya magoti akiombea mvua, mbingu imekataa na mvua miaka 3.5. Nabii wa Bwana akaweka miguu yake kwa magoti na akakatalia hapo, na kuweka kichwa katikati ya magoti ukiwa umeomba kwa mwanaume, hiyo sio kitu rahisi. Ambia wadugu hapa wajaribu, utaona soma soti zile utaona hapa. Kuweka kichwa katikati ya magoti, pengine kwa wadada hiyo inaweza kuwa rahisi, lakini kwa wanaume utaona vile utaona. Nabii wa Bwana aliweka kichwa hapo kwa sababu mbingu imekataa na mvua. Mbingu imekataa na mvua. Akalilia Bwana, akamwambia mtumishi wake, angalia kule baharini kama utaweza kuona dalili yoyote ya mawingu. Mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu hakuna kitu. Magoti, kichwa yake iko kwa magoti, amekatalia huko. Hapo hapo akamwambia mfalme, panda farasi uelekee Jezreel. Ukizubaa hapa utagongwa na mvua, hautaamini. Mfalme akaanza safari akaenda. Baadaye nabii akamfuata. Biblia inasema ya kwamba Eliya alipita mfalme akiwa kwa farasi naye akiwa kwa miguu. Hiyo ni speed, mafuta ya speed. Kwa sababu ya maombi aliomba, wakati ule aliamka na mfalme alikuwa ametanguliwa akiwa juu ya farasi. Eliya alipita kama lightning. Fua, One of the things inaonekana, madhabahu ikianguka, madhabahu ikianguka, mambo yako inaanza kukimbia. Unaona mambo inakimbia, mambo inakimbia. Unaona mambo inatendeka kwa wepesi, maono inatimika kwa wepesi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu imeanguka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Madhabahu, sorry, hatima inaweza kuwa diverted. Diversion, yani kukosa mwelekeo. Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, madhabahu ya kusababisha nikose mwelekeo katika maisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikataa, ninaivunja. Amen. Unajua unaweza kuwa umeokoka lakini utupiwe roho ya kukosa mwelekeo. Unaonekana ukitembea na Biblia na mfuko, haujulikani unatoka wapi na unaelekea wapi, na haujulikani kwenu ni wapi. You are a mystery like Cain. Bwana asifiwe sana. Ni roho mbaya. Siku ya leo nimetumwa na Mungu hapa kuangusha roho ya kukosa mwelekeo. Yeyote ako hapa, utaanzia mahali uliko, hata kama ni chini, lakini utamalizia vizuri katika jina la Yesu. Utamalizia vizuri katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea neema ya kumalizia vizuri. Roho ya kumalizia vibaya, kwa jina la Yesu, chomeka na moto. Amen. Salimia mtu aliye karibu na wewe, mwambie mimi nitamalizia vizuri. Sijui wewe, lakini mimi ninamalizia vizuri. Amen. Siku zako za baadaye zitakuwa za maana kuliko siku zile ulipitia. Wale walikutesa watakuita bwana mkubwa, watakuita madam, watakuita saa. Kwa nini? Kuna Mungu mbinguni ambaye hana secretary. Mungu alifuta secretaries wake wote ili yule mtu anataka kumuona anaenda direct. Amen. Mungu hakuangi na secretary, aliwafuta wote wakati aliona wanaleta kisirani, ili mtu yeyote anamtaka, anamtafuta. Biblia inasema you shall seek me and you shall find me when you shall seek me with all your heart. Amen. Hautazuiliwa kama unaweza kujitoa kutafuta Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote na maono yako yote, utamuona, kwa sababu Mungu aliondoa yeyote ambaye anataka kukuzuilia kumuona. Amen. Ni wewe tu unaweza kujizuilia. So your destiny will not be diverted. Hatima yako haitachanganywa. Ninaomba siku ya leo Mungu akupatie mwelekeo, direction clear, clear in life. Amen. Amen. Unajua unaweza kuomba. Let me tell you my brother, my sister. Unaweza kuomba maombi Mungu akuonyeshe kutoka saa hii maisha yako itakuwaje mpaka siku yako ya mwisho dunia hii. Clear. Unaangalia maisha yako hata ukitoka hapa unaona next step ni ile. Unaona hiyo ingine ni ile. Unaona hiyo ingine ni ile. Life has become clear with a lot of clarity. Na hiyo ndio maombi yangu siku ya leo, ya kwamba the highway of destiny of the children of God will be clear. Hautakuwa tu unafuata watu, nafuata umati, nafuata umati. Ukiona watu wanakimbia upande huu unatoka, unakimbia. Ukiona wamebadilisha, wamerudi nyuma, mnarudi pamoja.
Ukiona ndio hao wanaingia kichakani, umeingia. Mwisho ukijiangalia tu unaona umezeeka na umeanza kutembea na bakora. God punish the devil. It will not happen in this house. In Jesus' mighty name. Lift up your hand and say, Oh Lord, in the name of Jesus, from today, give me direction. Oh Lord, give me direction in my life. I declare by fire, no devil, no altar, no power will rise against my destiny. In Jesus' mighty name. Destiny can be stopped. Hatima ya mtu inaweza kusimamishwa. Kazi moja adui anafanya ni kuzuilia hatima za watu. Anaweka vizuizi na anasema hapo hatapita hapo. Amen. Inua mkono wako sema nitapita nipite. Inua mkono wako sema mimi nitapita nipite. Hatima za watu wengi zimewekewa nini? Vizuizi, mipaka. For the last 1 month or so nimefundisha sana juu ya gate. Nimefundisha sana juu ya gate. Na hebu nikwambie, unaweza kuwekewa malango ya kukuzuilia kupita kabisa, na si mchezo. Unaweza kuwekewa malango. Mungu alimwambia Cyrus, Isaiah 45, akasema, Koreshi, Koreshi, nitakupaka mafuta ya kuvunja malango ya chuma. Mungu alimwambia Cyrus, anointing ile nitakupatia ni ya kuvunja malango ya chuma, ile inakuzuilia. Sio mafuta ya kuvunja malango ya chuma Mungu akupatie. Kwa sababu kama kuna kitu shetani anajaribu ni kuzuilia hatima za watu. Ni kuzuilia. Mungu anataka, lakini malango ndio hii. Naambiwa hapo hautapita. Amen. Kama hiyo malango haitafunguka tutaing'oa. Kama haitafunguka tutapita naye. Katika jina la Yesu. Tutaing'oa na tutapita naye. Amen. Kuna vizuizi vya aina nyingi. Vizuizi vingine ni maroho. Vizuizi vingine ni maaltars imesimama. Vizuizi vingine ni maneno iliyonenwa. Vizuizi vingine ni uchawi, lakini ni vizuizi imesimama kama malango. Inasema wewe hautaolewa, inasema wewe hautatajirika, inasema wewe hautamaliza shule, inasema wewe hautatumikia Mungu, inasema wewe hautakuwa na kanisa. Inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya kizuizi kutoka kwa madhabahu ya giza, kwa jina la Yesu, fire, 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 in the name of Jesus. Amen. Number 3, is it number 3? Destiny. Destiny can be covered. Hatima ya mtu inaweza kufunikwa. Hatima ya mtu inaweza kufunikwa. Inua mkono wako, sema hamtafunika hatima yangu. Hatima ya mtu inaweza kufunikwa isikaonekane. Kuna watu hawaonekani, lakini wako. Hata akipitia mahali, ulize watu kama mmeona fulani amepita hapa, watasema hakuna mtu kama huyo amepita, kwa sababu hatima yake imefunikwa, haonekani.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi kanisa letu lilikuwa limefunikwa, alikuwa linaonekana na watu wote walikuwa wanasema Thika hakuna kanisa kama hilo. Watu wakiuliza, mnajua kanisa fulani? Wanasema Thika hakuangi na kanisa kama hilo. Na sio mwaka moja, na sio mbili, na sio tatu, na sio nne, na sio tano. Mtu mnaonana anakuambia nilikuwa nakuja kanisa nikatafuta kanisa nikaulizia hiyo kanisa halijulikani. Kauliza na kanisa liko kwa barabara na halionekani, linakosa kuonekana namna gani? Na liko kando ya barabara. Kumbe kuna uchawi wa kufunika kanisa lisikaonekane. Mtu hata anaweza kufunikwa asikaonekane. Biashara unaweza kuiweka mahali very strategic na jina kubwa, Canaan Beauty Shop. Hakuna mtu anaona, inapitwa tu hapo. Mtu anaenda kununua na huko karibu na mto, yako iko kwa barabara haionekani. Madhabahu inaweza kufunika hatima ya mtu. Inua mkono wako, sema hamtafunika hatima yangu. Sema hamtafunika hatima yangu katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninaondoa kifuniko juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Fungua nami kitabu cha Isaiah 25 verse 6. Isaiah 25 verse 6. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Inua mkono wako, sema mimi niko tayari. Sema mimi niko tayari. Biblia inasema juu ya huu mlima, juu ya hii kesha, Mungu anaandaa karamu ya vitu vinono. Amen. Amen. Yes. Unajua unaweza kununua kanyama ujaribu kukakula kangumu. Kana katumawe. Lakini Biblia inasema na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Inua mkono wako, sema hiyo karamu ni yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninapokea karamu yako katika jina la Yesu. Amen. Verse 20, verse 7. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Kumaanisha kwamba Mungu anasema juu ya huo mlima ataondoa kifuniko, blanketi nyeusi imefunika watu wote. Watu wanaweza kufunikwa, mji unaweza ukafunikwa. Yes, Inaweza kufunikwa. Maono inaweza ikafunikwa. Yes. Ndoa inaweza kufunikwa. Hata mtu anaweza kufunikwa asikaonekane aolewe. Mrembo kabisa kama mbara mwezi, lakini hakuna mtu anamuona. Wanapitana na wandugu kama basi mbili, hawaonekani. Kwa nini? Kufunikwa spiritual. Amen. Siku ya leo ninatangaza watu wale wako hapa na wajaolewa, harusi zenu zote next year na this year in the name of Jesus. Kifuniko cha kiroho ninaondoa. Mungu amenituma hapa nikaweze kung'oa vifuniko za kila aina. Tutaondoa kifuniko cha kiroho kiliofunika hatima ya mji katika jina la Yesu, ili watu wakaweza kufurahia unono wa Mungu. Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja vunja sitara yote ya giza juu ya maisha yangu. Hawatanifunika tena. Wachawi hamutanifunika tena. Waganga hamutanifunika tena. Kila kifuniko juu ya maisha yangu, fire, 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 in the name of Jesus. Hatima ya mtu inaweza kuchimbiwa kaburi, inaweza kuzikwa. Destiny can be buried. Amen. Hallelujah. I was teaching on Wednesday. On Wednesday, I was teaching on the covenant of the soil. Agano ya mchanga. Amen. Na nikaambia watu, nikasoma maandiko ya kwamba mchanga unasikia. Nikawaambia mchanga unazika. Nikasema mchanga unanena. Bwana asifiwe sana. So maono ya mtu wa Mungu, maono inaweza kuchimbiwa kaburi na izikwe. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo chochote ilimezwa lazima itapikwe. Lazima itapikwe. Tutaomba Mungu ya kwamba mali yako itatapikwa. Job chapter 20 verse 15. Job chapter 20. Kitabu cha Ayubu. Biblia inasema Job chapter 20 15 inasema amemeza mali. Salimia mtu mwambie mali inaweza kumezwa. Ya mwambie unakuanga tajiri ni vile mali yako yote iko kwenye tumbo la mtu. Yes, iko ndani ya tumbo la mtu. Unakuanga tajiri. Yes, ni kumezwa ilimezwa. Wacha hiyo kusemanga tu inakuanga maskini. Ni kumezwa ilimezwa. Biblia inasema amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Katika ukombozi kuna vitu inatolewa kwa tumbo zikiwa zimemezwa. Haleluya. Wakati ule tunaombea watu, mnaona wakitapika. Sio tu kutapika ya kawaida tu kwa sababu mtu amekula ugali sana. Ni vitu vilimezwa, yani uliwekwa vitu kwa tumbo bila kujua. Amen. Biblia inasema alimeza utajiri wako. Amemeza mali, mashamba, maplo, pesa alimeza. Unakuanga tajiri ni vile ilimezwa. Salimia mtu haifa, mwambie habari ya tajiri. Salimia mwingine mwambie habari ya tajiri bila nyumba. Yes. Biblia inasema amemeza mali naye ataitapika tena. Ataitapika. Biblia ya Kizungu naipenda kwa sababu inasema Mungu atamkanyanga tumbo. Mpaka itoke. Mungu hakuangi na mchezo.
The riches he swallowed, God will make his stomach vomit them out. Ni Mungu atafinya hiyo tumbo mpaka itoke. Glory be to God. Meaning madhabahu ina uwezo wa kumeza destiny ya mtu. Destiny can be swallowed. Lift up your hand and say, my Father, my Father, in the name of Jesus, my destiny must come out, must come out of the stomach of the serpent. In the name of Jesus. Ile maombi tutaomba hapa italeta mabadiliko makubwa. Kuna vitu itatoka, kuna mashamba yatatoka, kuna mali yatatoka, kuna manyumba yatatoka, kuna makanisa yatatoka. Yes. Yes. Kuna mtumishi wa Bwana alikuja akatoka mbali sana, akakuja kuniona. Mtumishi wa Bwana akaniambia, mimi nimekuja na nimesema sitasoma ibada kwangu, na mimi ni pastor, nitakuja hapa uniombee unikomboe. Muuliza mtu wa Mungu, what is the problem? Akaniambia, I've been a pastor for 14 years. Nikamuuliza, how many members do you have? Akaniambia, for 14 years, the total members of my church, 14. Meaning kila mwaka mshirika moja, kila mwaka mshirika moja, kila mwaka mshirika moja, kila mwaka, including the children and the wife. 14 years. Hiyo kitu ikanigusa, nikaanza kuomba. Nikamuuliza, umejenga kanisa wapi? Akaniambia kuna kitu niliona kwa ndoto mahali tumejenga kanisa. Niliona watu wakizikwa hapo kwa kanisa. Niliona watu wanachimbiwa kaburi, wanawekwa, wanazikwa hapo kanisa liko. Nikamuuliza, hebu enda ufanye research ya historia hapa. Akaenda. Akaniambia mahali pale wakati wa war, Mau Mau war, kuna mtu alimwambia watu walizikwa hapo during the time of Mau Mau wakiwa hai. Ile madhabahu iliinuliwa pale ni ya kulipiza kisasi na kusema watu watakuwa, hakuna kitu itasimama hapa. Ikisimama itaisha na itazikwa. Tukaanza kuomba. Nikamwambia tutaomba miezi mitatu. We are going to pray for 3 months. Serious prayers. Fasting, dedicating, praying, calling upon God. Baada ya hiyo ndio akakuja akaniambia, I have seen light on the other side of the tunnel. For the first time, I have seen a change. Kwa nini? Maisha ya watu wengi inakamatwa spiritually. Unaweza kukamatwa, unajaribu kutembea, unasikia kama umefungwa na mawe ya 9 huko kwa mabega. Ukitembea mbele hivi unaenda reverse. Kwa vile umesoma. Glory be to God. Lakini usiku wa leo, usiku wa leo, madhabahu yote inapigana na hatima yako. Lazima ichomeke na moto. Lazima ichomeke na moto. Lazima ichomeke na moto. Lazima ichomeke na moto. Katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema, Father, in the name of Jesus, I command every graveyard to vomit my blessing, to vomit my destiny. In the name of Jesus. Destiny can be exchanged. Hatima ya mtu inaweza kubadilishiwa. Mtu anaweza kubadilishiwa hatima yake. Unaweza kuishi maisha isiyo yako na maisha yako ipatiwe mtu mwingine aishi. Sijui kama unanielewa. Amen. Certificate zako za masomo, Zinaweza kutumika spiritually kusababisha mtu mwingine aajiriwe na apate kazi na apate pesa na apate mali nyingi, na wewe ambaye una master's degree ujikute Matasia ukipigia watu viatu rangi asubuhi, na your master's degree ndio inasababisha mtu wa standard 8 anafanya kazi kule kunaitwa Tokyo, kazi kubwa, anapata 800,000 per month. Spiritual exchange. Hii mambo watu wengi hawaelewi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu tuliomba na yeye, alitafuta kazi 7 years, akaenda South Africa kusoma, akasoma sana South Africa, akarudi Kenya, katafuta kazi, akakosa kazi Kenya. Mtu ambaye amesoma na mtu ambaye ni wa familia yao ambaye alianguka mtihani wa form 4, sijui kama alipata D au sijui ni grade gani alipata, akapata kazi ya pesa mingi, na huyo amesoma mpaka anaenda kupata PhD, hana kazi for 7 years. It's very painful. Amejaribu kutafuta kazi Kenya, imekosekana. Ameenda nchi za nje, amekosa. Amevunjika moyo kabisa. Kakuja akanielezea. Wakati tuliomba, nikasikia kumuuliza graduation yake ilikuwaje. Akaniambia mtu wa kwanza kukuja kumsalimia alimletea zawadi wakati wa graduation, na akaleta cake ya graduation. Na mwenye kuleta ile zawadi mtoto wake ni yeye alifanya nini, na yeye akazama. Salimia mtu muulize ni nani alikuja graduation yako? Ndiye amesema hiyo si swali. Amen. Destiny zinabadilishangwa. So whoever want to exchange your destiny, let him or her catch fire in Jesus' name. Inua mkono wako, sema, my Father, my Father, in the mighty name of Jesus, every enemy of my destiny exchanging my destiny at night, wherever you are, fire, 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 in the mighty name of Jesus. The destiny of our children will not be changed. The destiny of our families will not be changed. Amen. Umewahi ona familia ambayo kuna mabasi, kuna magari ya kifahari, kuna mashamba, kuna kila kitu, kuna mabadilika. Baada ya miaka 10 unaenda kule, unakuta mabasi imeko kule kwa compound bila miguu. Ile barabara gari zilikuwa zinaingilia kanakaa kama ni kajia ya miguu. Umbwa za wa kijiji wanapigania kule chini na kuku za kijiji zinakuja kutagia huko ndani ya Land Rover. Hakuna ishara inaonyesha. That is called witchcraft. This is called witchcraft. Na watoto wote wa ile familia wote ni walevi, hakuna mtu anajua, hakuna mmoja hata ana familia. Na ukiangalia ile historia ya ile familia, they were people who had a name ambaye ilijulikana taifa mzima. Hiyo ni hatima kubadilishwa hivi. Destinies are exchanged like this. Bwana asifiwe sana. Na kuna vijiji, kuna maeneo kuna kuanga na hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukienda ukuta familia zile zilikuwa very wealthy during a certain time. They are second and the third generation after that. Uende huko, hautasikia mtu, hautasikia mtu. Destinies are exchanged through witchcraft. I'm here in the name of Jesus Christ to declare that the destiny of your family will not be exchanged. Lift up your hand and say, Oh Lord. Shout louder, say, Oh Lord, every enemy of my destiny in my family, wherever you are, fire, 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 in the name of Jesus. My destiny will not be exchanged. Inua mkono wako uombee maisha yako na familia yako. Umwambie Bwana, hakuna kitu itabadilisha hatima yangu. In the mighty name of Jesus, every exchanger of my destiny, in the mighty name of Jesus. Oh, Rabakanta, I break now the powers, the spirits that are sent from hell to take the destiny of our family, the destiny of the ministry, the destiny of our children. In the mighty name of Jesus, I set them on fire in Jesus' mighty name. Amen. Ecclesiastes chapter 10, verse 7. The book of Ecclesiastes, Ecclesiastes chapter 10 and verse 7. Amen. Mhubiri, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Ajabu kweli. Mimi nimeona watumwa wamepanda nini? Inua mkono wako, sema yangu haitapandwa. Inua mkono, sema yangu hamtapanda. Akasema nimeona, sikuambiwa. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nimeona. Hiyo ni nini? Destiny exchange. Destiny has been exchanged. Nimeona wafalme, farasi za wafalme zinabeba watumwa, na wafalme wanatembea na miguu. Watu wana destiny kubwa, watu ambaye Mungu alisema ni watawala, ni viongozi, lakini hatima zao zikabadilishwa. Badala ya kuvaa juu ya magari zao, magari zao inapelekwa na wachawi. Inua mkono wako, sema mchawi yeyote anaendesha gari yangu. Sema kwa sauti, sema mchawi yoyote anaendesha gari yangu. Popote ulipo, chomeka na moto, chomeka na moto. Hatima yangu haitabadilishwa. Amen. Ungekuwa mbali mpendwa, ungekuwa mbali. Ni kubadilishwa, umebadilishiwa vitu, vitu vyako vimebebwa, vimebebwa. Amen. Isaiah chapter 42 verse 1. Tupatie Isaiah 42 and verse 1. Glory be to God. Bwana tusaidie. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye Atawatolea mataifa hukumu. Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, jina liko juu ya majina yote. I declare judgment. I declare judgment upon every wicked plan. In the name of Jesus, in the blood of Jesus, we must declare judgment upon demonic principalities. Amen. Baada ya leo, usiku wa leo, kuna watu wako chini wataenda juu. Baada ya ibada ya siku ya leo, kuna watu walidharauliwa na hawatadharauliwa tena, kwa sababu kuna neema Mungu anaachilia. Number what? Destiny. Eh? Destiny can be weakened. Hatima inaweza kudhaifishwa, inaweza kufanya, inaweza kuwa ni strong destiny, lakini ifanyike iwe dhaifu. Destiny. And I pray kwa neema yake Bwana, hatima ambazo hazina nguvu, Mungu ataregesha nguvu kwa hizo hatima, na zitakuwa ni hatima zina nguvu sana. Destiny can also be under attack. Destiny can be under attack. Hatima ya mtu inaweza kushambuliwa. Mashambulizi ya hatima. Amen. Amen. Njia moja hatima inaweza kushambuliwa ni kuondolewa destiny pillars, wasaidizi wa hatima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua kama hatima yako iko na vita, ni wakati ule Mungu amekutumia watu wa kukusaidia wanaondolewa. Siku ya leo we are releasing fire upon all the witches fighting your destiny helpers. Lift up your head. Lift up your head. Say, my Father, my Father, in the name of Jesus, in the blood of Jesus, every enemy of my destiny helpers, every attacker on my destiny, by attacking my destiny helpers, in the name of Jesus, wherever you are, scatter by fire. Open your mouth and pray. Shakaba, Reketi, Katoka, Marika, Kakopa, Mayeki, Katoka, Mayasa, Kariba, Katoka, Reketi, Katoka, Oka, Paya, Maseka, Rokata, Rekete, the attackers of destiny helpers. Rokata Baya, Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Oh, Rabakata. In the name of Jesus, in the blood of Jesus. Hebu sikiliza, katikati yetu kuna watu wamewahi saidia watu wengi. Salimia mtu mwambie Bishop anaongea juu yako. Kuna watu wamewahi saidia watu wengi. Kuna watu wamesimama na watu wengi. Kuna watu wameinua watu wengi. Kuna watu ambao wamesacrifice kwa sababu ya watu wengi. Lakini wakati ule wao wanahitaji watu wa kusimama na wao, watu wote wanawatoroka. That is a battle of destiny. Na kama wewe ni mmoja wao, inua mkono wako. Nasikia kuomba na huyu mtu. You are here, you know, you have ever helped many people without maliciousness, with a good heart. But anytime you need help of people, badala ya watu kusaidia, wanakupiga, wanakuinukia, wanakuchukia, wanakuongea, wanakunena. Witchcraft. Hallelujah. Nataka huyo mtu akuja asimame tu hapa. Nasikia tu Mungu akiniongoza niombe na mtu ambaye we are praying for destiny helpers. I hear in the spirit is a very big battle.
It's a very big battle which is being fought. Umeinua watu, umesema wengine hata ni relatives, umeomba na watu, umelipia watu hata nyumba, umelipia watu hata nyumba, eh? Lakini yako ikifungwa, ukienda kwa mtu anapima hiyo simu yako na anakutoa. Nataka tuombe very serious prayer here, kwa sababu baada ya hii Mungu atatuma watu wa kusimama na wewe, na yeyote atakugusa atagongwa na Mungu kichwa. Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nataka tuombe kwa imani, tuombe kwa imani, tulilie Bwana, nataka tulilie Bwana. Sema, Father, in the name of Jesus, restore my destiny helper. Oh Lord, oh Lord, the enemy has scattered men and women who I stood with. From now, every scatterer, every destroyer, every polluter of my destiny helper, wherever you are, touch fire now, touch fire now. Inua sauti.
Watu wa Mungu, nasikia neema ya Bwana kupigania watu wake mahali hapa, na lazima Bwana alete mabadiliko makubwa. Inua sauti yako na mikono yako juu, say my Father, my Father, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, oh Lord, deliver my destiny, deliver my destiny from powers of witchcraft, from powers of wicked words spoken against my life. Maneno yote iliyonenwa na walio hai na waliokufa, iliyonenwa kabla nizaliwe, iliyonenwa nikiwa tumboni la mama, iliyonenwa nikiwa mtoto mdogo, iliyonenwa nikiwa shuleni, iliyonenwa nikiwa mtu mzima, siku ya leo, siku ya leo, hiyo maneno yote ninaiharibu kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, haribu maneno, maneno yote ya kinyume, sauti yote ya kinyume iliyonenwa na binadamu, iliyonenwa na ukoo, iliyonenwa na madhabahu, iliyonenwa na wachawi, kwa jina la Yesu, ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto. Roka baba baba, rekete baba baba, rekete baba, rekete baba, rekete baba, oya oya, rekete baba, raka baba, rekete roka baba, oka baba, oka baya, oya makata, oya masaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Nataka tukaweze kuomba. Nataka tuamini Mungu tuombe. Na kitu kimoja nataka tuombe ni ile madhabahu ya giza imeshika watu wa familia yenu. Nataka hiyo tuite moto wa Mungu. Eliya aliita moto wa Mungu, ikachoma madhabahu ya Baali na akaangamiza manabii wa Baali wengi. Baada ya kuangamiza madhabahu yao, baada ya kuangamiza madhabahu, kuchoma madhabahu, aliita moto, moto ikachoma madhabahu ya Baali. Baada ya hiyo akapata mamlaka ya kumaliza manabii wote wa Baali. Lakini kama hangemaliza, kama moto haungeshuka umalize ile madhabahu, kumaliza hao manabii hangeweza akiwa peke yake, angeweza. Nataka tukaweze kuitana, kulilia na kuita moto wa Mungu ushuke hapa na uweze kuchoma ile madhabahu imeshika utajiri wa watu, imeshika watu wasikaokoke, imeshika watu na kuwaingiza kwa uchawi, imeshika watu na kuwazuilia waendelee, imeshika biashara za watu. Inua mikono yako miwili, sema: Baba, kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote imeshika watu wa familia, madhabahu yoyote imeshika mali ya familia, madhabahu yoyote imeshika hatima za watoto, hatima za wandugu, hatima za kina mama, hatima za mali na biashara, kwa jina la Yesu, chomeka na moto, chomeka na moto, ingia kwa maombi. Moto, moto wa Wale wanaonanga nyoka usiku kwa ndoto, inua mkono wako. Unaota usiku unaona nyoka. Kama ni nyoka unapigana na nyoka, unaona ukiumwa na nyoka, unaona nyoka, njoo hapa mbele. Wale wengine mnaweza kurudi nyuma kidogo. Sitasimama tu hapa. Simama hapa tu hapa. Hapa chini kidogo. Watu wale mnaona nyoka usiku. Ukitaka kujua kama hatima yako inapigwa na witchcraft, hiyo ndio ishara moja. Hiyo ndio ishara moja. Ningetaka kuomba na watu wale ambao usiku unaota na kinyesi cha binadamu. Njoo hapa. Kinyesi cha binadamu, human waste, unaona kwa ndoto, au sewage. Unaona human waste or sewage. Come here in front. In the name of Jesus. Hiyo ni madhabahu ya kukufanya uwe useless in your life. It's witchcraft. Lazima tupigane na hiyo. Unaona sewage au unaona mafi ya binadamu kwa ndoto. Come here. Number 3. Nataka kuomba na watu wale unajiona ukiwa shuleni. Unaona ukiwa umevaa uniform au ukifanya mtihani. Kuja hapa mbele. Hiyo ni madhabahu ya kukurudisha nyuma. Ukiota ndoto kama hiyo ukose kuomba, you will never progress in life. Instead of progressing, utaona tu unarudi nyuma. Maisha yako inarudi nyuma. Hizo ni vitu nataka tupigane nazo. Hallelujah. Kuja tu, just come forward. We want to believe God. We want to believe God. Number 4. Nataka kuomba na watu wale usiku unaota na unaona watu waliokufa kwa ndoto. Wanakuja kuongea na wewe, wanakuita au unawaona. Wawe ni watu wa nyumba yenu au relatives au ni watu wengine, ni mtu najua alikufa lakini anakutokea kwa ndoto. Ni shosho yako, ni nyanya yako, ni nani? Njoo hapa mbele. Come in front. Hiyo ni roho ya kifo. Ni roho ya mauti. Number 5, nataka kuota na watu wale unaona usiku kwa ndoto, unaona ukipaa. Unaona ukipaa juu, unaona uko kule angani ukipaa. Kuja hapa, unaona ukipaa. Kuota ukipaa si kumaanisha ya kwamba hadi hivi karibuni utaenda na ndege. Hapana. Hiyo ni kitu kizito. Kujeni upande huu. Kitu kizito sana cha kiroho. Hii ni mambo ya kiroho. I am telling you, when we pray the way we are praying here, those things will come to an end. Your destiny will be free. Hallelujah. Nataka kuomba na mtu mwingine ambaye anaota usiku ukifanya harusi. Ndoto yako ni harusi. Unaona ukifanya harusi. Kuja hapa mbele. You dream in a wedding, doing a wedding. Naona ukivaa mavazi ya harusi. Njoo hapa. Who is that? Ni wewe. Karibu. Tupigie Yesu Kristo makofi. Hiyo sio ndoto nzuri, hiyo ni ndoto mbaya. Hiyo ni ndoto mbaya, sio ndoto nzuri. Sio kumaanisha ati Mungu amekukumbuka. Hiyo ni ndoto mbaya, ni vita ya kiroho. Glory be to God. Glory be to God. Lastly, nataka tukaweze kuomba na mtu ambaye uliota ukikula nyama. Ukikula nyama usiku. Kuja hapa mbele. Nani huyo? Unaota ukikula nyama.
Nani huyo? Inua mkono wako, nataka kukuona. Ni wewe. Na wewe. You are a pastor, church leader. You are an usher. Wewe vita yako iko juu sana. Okay. Vita yako iko juu, lakini Mungu atakusaidia. Mungu atatusaidia. Glory be to God. Nataka tuamini Mungu na tualike damu ya Yesu akaweze kutukomboa kutokana na nguvu zote za giza kinyume chetu. Amen. Hizo ndoto zote nimesema hapa, sina wakati wa kuingia kiundani kwa sababu hiyo ni mambo ya kufundisha hapa wiki moja. Lakini ningetamani tu tuingie kwa vita ya kiroho, tujitenganishe. Tujitenganishe na hizo ndoto na tusikatae katika jina la Yesu. Kuota na kinyesi cha binadamu, hiyo ni ndoto ya kukufanya uwe a very useless man or a very useless person in life. Hiyo ni kutupiwa roho ya kuwa mtu ambaye hautapata kibali. Kila ndoto ina madhara yake. Tutaalika damu ya Yesu na tutaparalyze nguvu zote na maagano yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lastly, nataka mtu yeyote umewahi nenewa neno la kinyume na wewe, mtu akakwambia hautafaulu, kwambia hautapata kazi, kwambia vile umeenda utarudi kwangu, utarudi kwa magoti. Umeenda lakini ukirudi kwangu utakuja na magoti ukitembea hivi. Ha? Hiyo ni maneno ya binadamu. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Yes. Haijalishi nani alikwambia. Hiyo ni maneno. Na maneno ni spirit. Jesus said, the word I speak to you are spirit and life. Words are not just words. Words are spirits. They are spirits. Neno likiachiliwa la kinyume ni spirit ya kinyume imetumwa kwako. Amen. So don't take it lightly or wish it away. There is a spirit already which is on a mission fighting you. Amen. Nataka tuamini Mungu katika jina la Yesu. Nataka tuamini Mungu. Tuinue mikono yetu juu. Sema, damu ya Yesu funika maisha yangu. Asubuhi ya leo ni siku yangu ya kukombolewa. Ni siku yangu ya kutenganishwa na watesi wangu. Maroho za majini, madhabahu za majini. Nani huyo usiku kuna watu wanakuja kulala na wewe usiku? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako. People come to sleep with you at night. It could be people you know or people you don't know. Yes. Tuinue mikono yetu. Inua mikono yetu. Say, Father, in the name of Jesus, I plead for your mercy. I plead the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Deliver my life from every power, from every authority, in the name of Jesus. Every satanic dream, today I destroy you by the power of the blood of Jesus. You have no power, you have no dominion over my life, over my body. In the name of Jesus, all the witches destroy my life. All the witches destroy my destiny, destroy my children, destroy my marriage, destroy my money, destroy my life. Wherever you are, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Chomeka, chomeka, omba, omba, chomeka na moto, chomeka na moto, maroho za nyoka, chomeka, chomeka, nyota.
Lazima aachiliwe. Lazima aachiliwe. Lazima aachiliwe. Namweka huru. Maisha yake ataenda mbali. Maisha yake amebarikiwa. Amebarikiwa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Ni mizimu. Ni mizimu. Mnafanya nini kwake? Ni nini mnafanya kwake mizimu? Makao yenu iko wapi? Nyinyi ni mizimu. Na kazi yenu ni gani? Kazi yenu ni gani? Kazi yenu ni gani? Operation. Mna operate nini? Asifaulu. Asiende mbali. Mumemnyang'anya nyota. Na nini ingine mumemnyang'anya? Mumemnyang'anya nini ingine? Utajiri wake. Na nini ingine? Mali. Mumemnyang'anya mali. Leo ninamrejeshea yote. In the mighty name of Jesus. You have no power. I restore the wealth. I restore the wealth. Mizimu yote ninaivunja, naiangamiza. Fire! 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 In the mighty name of Jesus. I declare blessing and favor in our life. Continue praying. Continue praying. Navunja hiyo ndoto. Navunja hizo ndoto. Ila ndoto ya kipepo ivunjike. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Madhabahu yote. Chomeka. Chomeka. I destroy the altar. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Chomeka. Nafungulia hatima yake. Umwachilie. Uachilie maisha yake. Uachilie baraka zake. Navunja hiyo madhabahu. 1, 2, 3. Come out. In the mighty name of Jesus. Thank you, my Father. Rokata. Rokata. Moto. Moto. Wachawi wanachomeka. Wachawi wanachomeka. Maroho ya nyoka. Nyoka chomeka. Chomeka. Nachoma nyoka. Nachoma nyoka. Chomeka. Moto kwa kichwa. Moto kwa tumbo. Moto kwa miguu. Kila roho kinyume chake naivunja yote. Naivunja yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu hiyo haina nguvu tena. Hiyo madhabahu haitatawala. Naivunja. Naivunja. Mtamwachilia leo. Mtamwachilia leo. Mtamwachilia leo. Mtamwachilia leo. Mtamwachilia leo. Mtamwachilia leo. Fire! Lazima achiliwe. Lazima achiliwe. Lazima achiliwe. Lazima achiliwe. Minyororo yote katika uchawi wote vunjika. Madhabahu yote vunjika. Laana zote vunjika. Kuanzia sasa kila roho inapigana na yeye. Holy Ghost fire. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni nani wewe? Wewe ni nani?
Unanijua.
Wewe ni nani?
Unanijua. Unanijua. Unanijua.
Ati nani?
Unanijua.
Ati najua.
Unanijua wewe. Unanijua.
Wewe ni nani?
Ai.
Wewe ni nani?
Haunishtui. Haunishtui wewe.
Unajua Yesu?
Ninavunja ngome, ninavunja ngome, ninatenganisha maisha yake, ninatenganisha maisha yake na ufalme wa kuzimu. In the name of Jesus. Inua kitovu, msimamishe. In the mighty name of Jesus. Chomeka na moto, chomeka, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka, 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 chomeka. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Chomeka na moto, chomeka na moto. Lazima achiliwe, lazima akombolewe, lazima abarikiwe, lazima uchawi wao. Navunja mawasiliano, navunja mawasiliano yote katika jina la Yesu. Inueni mikono. Baba ni asante, Baba ni asante. Ninapigana na kuzimu. Chomeka, chomeka. Nafungulia watu uchawi wote, hiyo maroho haitakuwa na mamlaka tena. Mwachilie hatima za watu, lazima zifunguliwe, lazima zifunguliwe. Holy Ghost fire, chomeka. Wachawi hamna mamlaka, na wafungulia wabarikiwe, na wafungulia wainuliwe, na wafungulia waende mbali. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hiyo madhabahu imeshika mali yake, imeshika hatima.